Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo. Ninayo furaha kukaribisha katika tafakari ya siku ambayo tunajifunza kuhusu uzima wetu. Hilo ndio somo ama kichwa cha somo, na kitabu tunachokwenda nacho ni waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4, na tuko katika mstari wa kwanza na wa pili. Tumekuwa tukiangalia kuhusiana na maneno ambayo Paulo alimwambia Timotheo. Nitasoma kuanzia mstari ule wa pili. Anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Katika kipindi kilichopita tuliangalia kuhusu kukaripia. Leo nataka tuangalie kuhusu kuonya na kukemea. Tuweze kuona kwamba neno la Mungu linafanya kazi gani katika maisha yetu. Mara nyingi watu wamekuwa wakilichukulia neno la Mungu lifanye kazi katika eneo moja tu. Wamekuwa wakiokota mistari ndani ya Biblia kwa yanayozungumzia habari ya ustawi, mafanikio, basi ndio wakaona kwamba yani hayo ndio wakayabebea bango. Lakini neno la Mungu lina sehemu kubwa, yani 100% ya maisha yetu yamebebwa na neno la Mungu. Kwamba neno la Mungu linagusa kila eneo la maisha yetu, na kwa maana yake ni kwamba ndio maana linatumika katika kutuonya pale mahali ambapo tunakwenda njia zetu zikawa mbaya, linatumika kutukemea pale tunapokuwa tumeacha njia, linaturudisha. Kwa hiyo unaweza ukawa labda, mfano niseme kwamba inaweza kuwa labda umeokoka, alafu ukajikuta kwamba umeteleza, ukaanza kuwaza vibaya ama ukaingia hata katika matendo mabaya ambayo unajua kabisa kwamba Mungu ameyaonya ama ameyakataza yasitendeke, na wewe ukajikuta umetenda. Utakuja kusoma neno la Mungu, utakutana na neno sasa likiwa linakuonya, likiwa linakukemea juu ya ile tabia ambayo imedevelop kwako ama ulionayo sasa hivi. Kwa hiyo lile neno naona kabisa kwamba neno linakuwa limehusika katika kukukemea wewe, katika kukuonya katika yale unayofanya. Sasa unavyoendelea, watu wengine wanasoma tu neno, wanasoma tu maandiko ama wanasoma Biblia, lakini hawaendi ndani katika kuangalia neno hili linasema nini juu ya maisha yangu. Kwa sababu kila unaposoma Biblia unatakiwa mruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ya kukutafsiria Biblia ile, kwa maana ya maneno ya Mungu, kwamba yeye ndio amchambue Yesu kwako wewe kupitia neno lake, kwa sababu kila neno unalolisoma limemvaa Yesu, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za kukemewa, tunapozungumzia habari za kuonywa, tunazungumzia habari za Yesu kusema na wewe. Sasa mimi wakati mwingine nashindwa kuelewa, unakuta mtu anapokemewa ama anaposoma neno kabisa linamuonya kuhusiana na jambo fulani ambalo analolifanya sio zuri, lakini unakuta yule mtu anakuwa kama vile anajifanya haelewi na anashupaza shingo. Hiyo ndio lugha nyepesi, anashupaza shingo. Na mtu anaposhupaza shingo, basi shingo yake huvunjika. Unaona? Kwa sababu katika kushupaza shingo ni kama mtu umegeuka hivi, basi umebaki hivyo hivyo, umebaki hivyo hivyo, ni kwamba haiwezekani. Wewe umeshatoka katika njia, umeenda njia astray, yani umeenda pembeni, matendo unayoyafanya hayafai, neno la Mungu linasema na wewe, alafu wewe bado unaendelea kwenda. Sasa hiyo ni hali ambayo Paulo ameiona kwa watu ambao amekuwa akiwahudumia. Kwa hiyo anamwambia Timotheo, Bwana uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kwamba kuna wakati mwingine utauona kwako wewe kwamba mbona haya mambo ni mazito, na ukaona kwamba hauko tayari kubeba yale ambayo unayokutana nayo ambayo watu wanayafanya. Huo ni wakati wako ambao usiofaa, lakini unatakiwa uwe tayari, kwa sababu ni wakati ambao unaona kwamba huwezi kusema, ni wakati ambao mtu unaona huwezi kufanya, ni wakati ambao unaona kwamba labda mtu unayemuona amefanya vibaya unamuonea aibu. Sasa lakini hiyo haifai, unapaswa uwe tayari wakati wowote, kwa sababu hujui ni saa ngapi Mungu atampitisha mtu wa aina gani mbele zako. Na hili nikilisema, sisemi habari ya watumishi wa Mungu tu wanaosimama madhabahuni, kwa maana ya kwamba sijui mchungaji, sijui mwinjilisti. Nazungumzia habari ya kanisa, mwana wa Mungu, kwa sababu kazi ya kuonya, kazi ya kukaripiwa, yote inatendeka na yote aliye mwana wa Mungu. Kwamba siku ile ambayo umeokoka na ukaona mtu anaenda vibaya, wapaswa kumweleza. Wapaswa kumweleza na kumsaidia. Unapomwacha akaenda vibaya na akapotea, damu yake Mungu ataitaka mikononi mwako. Ndio maana Paulo alikuwa anamfundisha Timotheo kwamba ahakikishe kwamba anapaswa awe tayari, yaani bila kuangalia kwamba mazingira haya niko nayo ni gani. Nakumbuka siku na wakati fulani nilikuwa mahali fulani, nikakutana na mtu fulani. Mtu yule alikuwa amezoea kutuma picha mbaya kwenye mitandao. Kusema picha mbaya zilikuwa ni picha chafu.
Sasa huyu mtu mbona ameokoka alafu anafanya hivi? Lakini nilikuwa simjui kwa sura, ila nilikuwa namfahamu kwa kupitia mitandao, maana alikuwa ni rafiki katika mtandao na nilikuwa naona kila anachokituma. Ile jambo lilikuwa linaniumiza. Basi wakati fulani nika mblock, nikaacha, sitaki kuona tena upuzi anaotuma. Ikatokea nikamwambia Mungu, siku utanikutanisha na huyu mtu nitamwambia. Na Mungu Bwana, kila neno tunalosema Bwana linaumba. Ikatokea siku imepita muda, sijui mwaka, nishasahau na kusahau. Huyo Mungu amenikutanisha naye. Amenikutanisha naye mahali ambapo tulikuwa na watu wengine, tukaongea tu yale ya kawaida ambayo tuliweza kuongea. Lakini tulipofika mahali pa kuagana, nikawa ndani yangu nashuhudiwa kwamba kuna kitu niliahidi na lazima nikifanye. Kwamba huyu mtu akiondoka akaenda na sijasema naye, ikatokea Bwana akaenda akafa, Bwana ataitaka damu yake mikononi mwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilimwambia siku nitakutana naye, na Mungu amefanya nikakutana naye. Kwa hiyo kitu ambacho nilichofanya, nilijivika ujasiri. Haikuwa rahisi. Huo ndio ulikuwa wakati ule usiofaa. Alikuwa anamwambia Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, uwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Huo sasa ulikuwa ni wakati usiofaa, maana mazingira ambayo tuliokuwepo yalikuwa hayafai. Mimi kwanza hata kusema, hata kama ingesema kwamba tuko mahali kwenye faragha mimi na yeye, ndio nikamwambia, ilikuwa ni mahali ambapo tulikuwa kwenye kadamnasi watu. Alafu sasa watu walioko pale ni watumishi wa Mungu. Sasa mimi nikasema sitakuwa namwaibisha huyu mtu. Lakini tumeenda, tukatoka, tukaenda, tukawa tunapiga na picha. Basi ikafika mahali akanifuata. Akataka kujua, kunifahamu kutokana na mahali tulipokuwepo, kwa sababu alikuwa anijui na hakujua kama mimi namfahamu. Basi ndo akaniuliza, wewe umetokea wapi? Nikamweleza. Aha. Akasema nimefurahi kukufahamu. Akasema mbona mimi nakufahamu? Kweli ulinifahamia wapi? Basi nikamweleza. Basi pale ndo nikawa nimeupata mlango, nikamwambia, wewe umekuwa unatuma picha chafu kwenye mtandao, kwani unafanya hivyo na wewe umeokoka? Akasema mimi? Akasema wewe. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu siku nitakutana na wewe nikwambie, na leo Mungu ametengeneza njia, ndio nakwambia kwa nini unafanya hivyo? Unafundisha. Akasema hapana, mimi nimekuwa nikifanya vile, ni masomo nafundisha. Akasema masomo gani ya kutuma picha za watu uchi? Masomo gani unafundisha? Kwani Mungu alisema anataka vitu vya kuzimu ndipo aweze kuja kufundisha watu katika ufalme? Kwani hapa kwenye Biblia kumejaa mifano mingi mingi ya kiungu. Kwani ulishindwa nini kuchukua mifano kwenye Biblia hata ukaenda kuchukua mifano ya watu waliokaa uchi? Nikasema naye. Basi nikawa nimemshukuru Mungu. Alinielewa, lakini nikamshukuru Mungu kwamba nimeweza kufanya kile. Sasa hiyo ni kazi ambayo kila mmoja anatakiwa kufanya. Wakati mwingine tunafika mahali tunaoneana aibu, unaona kwamba sasa nikimwambia huyu atanionaje, nikimwambia huyu atanionaje. Lakini bila wewe kufahamu kwamba mahali popote katika jambo lolote ambalo linamhusu Mungu na wewe umekutana nalo, umekutana na mtu ambaye analibeba vibaya, ni wajibu wako, ndio maana ameletwa mbele yako, umsaidie. Kama ni mahali pa kumuonya, umuonye. Kama ni mahali pa kukemea, ukemee. Mimi huyu nilimkemea, kabla kwa nini unafanya hivyo? Unaona? Na nilikwenda kwake straight kwa sababu sikutaka mazungumzo, yani kuanza tena kama vile mazungumzo angenishinda nguvu. Maana zile sababu zake alizokuwa anatoa aliziona yeye na zingeweza kuonekana hata kwa mtu mwingine kwamba ni za maana. Lakini kwa sababu nilitembea na neno la Mungu, basi lile neno la Kristo likafanyika kuwa kuvunja ile nguvu ya yale maneno aliyokuwa akiyasema ambaye aliyahalalisha kwamba ni sahihi. Nikamwambia sio sahihi. Hatuhitaji, Mungu hahitaji chochote kutoka kuzimu. Hahitaji kitu chochote kutoka kuzimu ili kumsaidia yeye aweze kufanya kazi. Ndio maana neno la Mungu limekamilika. Ukitafuta habari za ndoa utazikuta huko. Ukitafuta habari za chochote utazikuta huko. Tafuta habari ya mapenzi utazikuta huko. Tafuta habari za uaminifu utazikuta huko. Habari zozote ambazo zinahusu maisha yetu utazikuta huko. Kwa hiyo Paulo akawa anamwambia Timotheo, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Na wewe mimi nataka niseme na wewe unayesikiliza kipindi hiki na kunitazama siku ya leo. Najua umekutana na watu wengi ambao umewaona kwamba hawaendi sahihi, hawafanyi sahihi na umekuwa ukiogopa kuwaambia. Mimi nataka niseme na wewe kwa neno la Kristo ya kwamba chochote, Biblia inasema kwamba ajuaye kutenda mema na asipotenda kwake ni dhambi. Kwamba wewe unajua kabisa kwamba huyu anachofanya ni vibaya. Maana yake nini? Maana yake wewe unatambua lililo jema. Na kama unatambua lililo jema na humwambii, Mungu atakudai. Kwa hiyo leo hii ufanye maamuzi, Wale wote ambao umewaona wanakwenda vibaya na ukamezea ukanyamaza, chukua hatua ya kuwasaidia. Kama wanahitajika kuonywa, waonywe. Kama wanahitajika kukemea, wakemewe. Sio vibaya kukemea, sio vibaya. Ndio maana hata watoto tunawachapa fimbo. Sio vibaya kuonya, kwa sababu hilo ni neno, na unaonya na kukemea kwa kuvumilia, kwa uvumilivu mwingi, huku ukichukuliana naye kwa hali ya udhaifu alio nayo, ukitafuta neno ambalo utakalo kwenda nalo mbele zake, ili litakaloweza kumsaidia na sio kumgandamiza na kumkimbiza kwa Kristo Yesu, neno ambalo litamjenga na kumsimamisha. Kwa hiyo leo hii nataka nichukue nafasi tu ya kukuambia ndugu mtazamaji kwamba chochote utakachokiona kinakwenda vibaya kwa mtu, wapashwa kumsaidia, maana sisi Bwana ametuweka kama mawakili wake, na wewe ni mmoja wa wakili wake. Bwana atakudai usipofanya hivyo, na ukaanze leo kufanya, umtukuze Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.